Wengi wameonekana kutamani kumjua, kwani alikuwa nani, jina lake ni lipi, anaishi wapi, ilikuwaje mpaka akajikuta anakutana na kipigo kitakatifu kama kile? Na kubwa zaidi, je, hali yake inaendeleaje baada ya kudhibitiwa vikali na jeshi la polisi kwa virungu na mateke yasiyo na idadi? Nianze kwa kudokeza tu, jina lake anaitwa Muharami Mwinyihija, na kutokana na kile kipigo alichokipata alipelekwa hospitali na viongozi pamoja na wanachama wa Chadema, ambapo awali aliwaishwa hospitali ya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam ambapo alilazwa. Mtazamaji wangu, kabla tujamaliza undani wa taarifa hii, tafadhali ni kuombe utumie sekunde zako chache kujiunga nasi ili uwe unazipata taarifa zetu kwa urahisi zaidi. Jiunge nasi kwa kusubscribe. Bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja alama ya kengele, ibonyeze pia. Asante kwa wewe ambaye umekwisha fanya hivyo. Tukiongea kwa upana kidogo ni kwamba Septemba 15, 2025 kule kwenye Mahakama Kuu Masjala Ndogo Dar es Salaam, ambapo kulikuwa na usikilizaji wa kesi ya mwenyekiti wa Chadema Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, kulitokea tukio la kupigwa watu na jeshi la polisi, ambapo baadaye jeshi lilijitokeza na kusema lilikuwa likijihami baada ya watu hao kuanza kushambulia jeshi. Pamoja na hayo, ilisambaa video hii moja unayoitizama hapa ikionyesha kijana huyu akikabiliwa vikali na jeshi hilo kwa virungu vya kila mahali na mateke. Watanzania wengi walionyesha kuguswa sana na tukio hili, wakioji hata kama kijana huyu alifanya kosa, je, polisi walikuwa wengi, walishindwa vipi kutumia nguvu kumkamata na kumpeleka sero na sio kutumia nguvu kumpiga vile? Sasa baada ya hilo, wengi walionyesha kutaka kumjua kijana huyo na hali yake baada ya tukio lile, na sisi tumekusogezea hayo, kwani kuna baadhi ya watu wasio na lengo jema walitoa taarifa potofu kuwa hayupo tena duniani, huku wengine wakidhani labda alivunjwa vunjwa. Sasa taarifa zenye ukweli toka CDM ni kwamba kijana yule anaitwa Muharami Mwinyihila, ni mkazi wa Dar es Salaam. Tunahifadhi mtaa anaoishi kwa usalama wake binafsi, na ni mfuasi tu aliyefika mahakamani kutazama kesi, sio mwanachama wa Chadema kindakindaki kama alivyodhaniwa na wengi. Baada ya tukio lile, alikimbizwa hospitali Dar es Salaam na wasamaria wema wa Chadema, akapatiwa matibabu ambapo alikuwa na majeraha ya kuumia na lami kwenye magoti, mikono na vidole vya miguu. Alikuwa na kuvimba damu kutokana na kipigo, lakini pia alivunjika eneo la mkono na kutenguka kwenye vidole pia. Chadema walitoa taarifa juu ya kijana huyo, ambapo kupitia ukurasa wao rasmi wa Instagram waliandika, Muharami Mwinyihija amepigwa na kuumizwa sana na jeshi la polisi nje ya Mahakama Kuu Tanzania, kanda ya Tanzania, Dar es Salaam. Alipofika mahakamani hapo kufuatilia mwenendo wa kesi ya uhaini iliyomkabili Mheshimiwa Tundu A. Lissu, viongozi na wanachama wamemkimbiza hospitali ya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, ambapo baadaye Watanzania waliomba namna ya kumchangia, ambapo jukumu hilo liko kwa msemaji wa Chadema. Mtazamaji wangu, hiyo ndiyo taarifa kwa wale waliopenda kujua kuhusu kijana yule alikuwa anaonekana akiadhibiwa au kudhibitiwa na jeshi la polisi, ambapo taarifa ni kwamba alipelekwa hospitali, alikuwa na uvimbe wa kupigwa virungu, lakini pia alitenguka vidole. Hivyo kijana yule ni mzima na sio kama uzushi ambao ulikuwa unaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Na ikumbukwe jeshi la polisi lilitoa taarifa kwa umma kwamba kijana yule alianzisha kuwashambulia askari polisi, na ndipo askari polisi walipoamua kujihami. Kama una lolote la kusema, tafadhali weka komenti yako hapa chini na sisi tutasoma. Hii hapa ni chaneli yako pendo kabisa, Mseto Media. Mseto Media tunachanganya taarifa zote kuhusu siasa, jamii, michezo na burudani. Usikae mbali na sisi kwa update zaidi.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.